Kuna mambo matatu ambayo Mungu alipatia mtumishi wake Yoshua. Akamwambia ya kwamba kama atayatimiza, Mungu atahakikisha ya kwamba ataongoza wana wa Israeli mpaka awafikishe katika nchi ya ahadi. Na tukasema ya kwamba jambo la kwanza alimuahidi ya kwamba kila mahali ambapo nyayo za miguu yako zitakanyanga, mahali hapo nitakupa kama vile nilivyomwahidi baba yenu Ibrahimu. Hiyo ikawa ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili akamwambia Yoshua, hakuna mtu yeyote atasimama mbele yako. No man shall stand before you all the days of your life. And as I was with Moses, so shall I be with you. Those were the promises ambazo Joshua alipewa. Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu umuhimu wa kudhihirisha neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa kudhihirisha neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Kwa sababu neno la Mungu linakuja likiwa ahadi. Mungu amemwambia Yoshua, Yoshua, kila mahali nyayo yako itakanyanga, hapo mahali nitakupatia. Hiyo ni ahadi. Hakuna mtu yeyote ataweza kusimama mbele yako. Hiyo ni ahadi. Lakini kutoka kwa ahadi hadi kwa kutimiziwa, kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana ifanyike. Ahadi inaweza kupeanwa na idumu ikiwa tu ni ahadi. Neno la Mungu litabaki tu ni neno mpaka uhakikishe limefanya kazi katika maisha yako. Hilo neno ambalo Mungu ametamka ni muhimu uchanganye hilo neno na imani. Wakati Mungu amesema jambo, ni muhimu na wewe ulichukue hilo jambo, uchanganye hilo jambo na imani. Ukisha changanya hilo neno na imani, jambo la tatu ni muhimu ya kwamba utende kitendo cha kudhihirisha ya kwamba una imani na hilo neno. Kwa hivyo mambo matatu ambayo ni ya muhimu ili neno la Mungu lifanye kazi katika maisha ya Mkristo. Na ukikosa haya mambo matatu, utalisikia neno la Mungu daima, utachangamka na utaenda nyumbani kuendelea na maisha yako kama ilivyo desturi. Hakutakuwa na mageuko ambayo inadhihirika katika maisha yetu. Na ndiposa watu wengi sana wanachoka na mwendo huu wa imani, kwa sababu walitarajia, Mungu aliwaahidi, Mungu aliwaambia atatenda mambo, lakini wanaishi pasipo hilo neno kudhihirika katika maisha yao, na wanachoka na wanafikiria ya kwamba Mungu alidanganya. Mungu hakudanganya. Neno la Mungu linapotoka, hilo neno, Biblia inasema, na nimesema hivyo mara nyingi, ya kwamba hilo neno daima limewekwa huko mbinguni. The word of God is forever established in heaven. Na kazi ile Mungu anafanya ni kuliangalia kama kuna mtu ambaye atalichukua, alichanganye na imani na aanze kutembea nalo, ndilo Mungu aanze kuidhihirisha. Kwa hivyo kupitia kwa neno lake Biblia, kupitia kwetu watumishi wake, anapeana hilo neno. Biblia inasema neno hilo liko karibu sana, hata ndilo hili neno la imani ambalo tulizungumza kwenu. Kwa hivyo kuna wingi wa neno. Jambo la pili ni imani. Na Biblia inasema wasiwasi ya kwamba kila mmoja wetu ako na kiwango cha imani. Hakuna mtu hana imani. Wewe uko na imani, uko na kiwango yako. Kuna wako na kiwango ya juu, wanaweza kufufua wafu. Hiyo ni kiwango.
Lakini kuna wengine tuko na kiwango ya kuombea chakula, na kama kilikuwa kitudhuru tunakula, hatuelewi ya kwamba tungekuwa wagonjwa, ni vile tuliomba. Tuko na kiwango ya imani ya kubariki chakula. Kila mmoja wetu ako na kiwango ya imani. Jambo la tatu, na hapo ndipo kunakuwa na shida, wapendwa, hatupati baraka za Bwana. Ni lazima utende kitendo baada ya imani. Umesikia neno, uko na imani. Jambo la tatu, na hili ndilo Mungu anakuwa akingojea, ni uanze kutenda kitendo. Atasema fanyeni hivi, zungukeni ukuta wa Jeriko kila siku mara moja. Siku ya saba mzunguke mara saba. Hamujawahi ona watu wanazunguka ukuta ukaanguka. Kwa hivyo inastahili uwe na imani ya kwamba Mungu mwenye kusema anaweza kutenda. Usikie neno kwanza, ukiambiwa ni Jeriko usiende Ai. Useme unajua muji ni muji, kwa hivyo mimi nitaenda wapi? Ai ndio naona inaweza kuangushwa na kutembea. Hapana, usikize neno, uamini neno. Ukishamaliza kusikiza na kuamini, siku ya kwanza uamuke na uanze kuzunguka ukuta. Amen. So ukisikia sauti ya Mungu itakubidi uinuke kwa imani, uanze kutenda neno hilo, ama litabaki likiwa neno. Na wapendwa hawa wameketi hapa pamoja nami, tuna maneno mingi ambayo tulimesikia kutoka kwa Mungu, tuko na imani na ndiposa hata tunaizungumza, lakini kile kitu tu hatuna ni matendo ya imani. Ndugu ya Yesu, na ni ndugu yetu pia, ambaye aliitwa Yakobo, alitupatia ufunuo kuhusu hili jambo katika kitabu cha Yakobo 2:17 hadi 22. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani ikiwa haina matendo, faith without works is dead. It doesn't matter how much faith you have, if it will not be accompanied by some work, some works, dhihirisho, kitendo, kuonyesha ya kwamba unaamini hilo neno. Biblia inasema hiyo imani imekufa nafsini mwake. Na wengi wetu tuko na imani, ni dhahiri ukituona tumesimama tukatoka manyumbani mwetu. Mkiangalia kanisa leo iko na mapengo mingi, ni kwa sababu ya baridi na mvua ambayo ilianza asubuhi. Wapendwa walichungulia, hata imani ya kutoka ikaisha. Imani ya kutoka kwa nyumba ikaisha. Lakini wewe ukiona ulistahimili matope na baridi na ukafika hapa, na wengine wenu hata mkafika kwa wakati kusikiza ibada ya kwanza, muko na imani. Wapendwa, muko na imani ya kutosha kumiliki miliki zenu na Mungu kufanya kazi katikati yenu. Lakini shida ni kama hiyo imani inaweza fanya kazi. Verse 18, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Show me your faith without works. Biblia inasema imani pasipo na matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hivyo huwezi kunionyesha imani kama huna matendo, kwa sababu pasipo na matendo imani imekufa. Na ndiposa imekuwa ngumu kwetu kuhubiria watu wengine, kwa sababu tunawaambia tuko na imani na wao wanataka kuona matendo. Kwa hivyo ile imani ambayo tuko nayo mpaka wakati itaanza kufanya kazi, dunia itakuwa skeptical. Na wapendwa, nataka kama Overcomers Family na kila mmoja wetu tuinuke ili tuanze kudhihirisha neno la imani kwa matendo, ili ulimwengu, wakati hapa kutainuka mtu ambaye ni mgonjwa apone, hatutahitaji kuweka posters. Watu watakuja hapa, watakuja kuona, kwa sababu ulimwengu unangojea matendo. Wewe ambaye unajulikana kwa ploti yenu kuwa kisirani, siku ile utabadilika, uache kutukana watu wakimwagia mafasi yako ambayo ulifua mapema maji. Waone ni kweli umeona hivyo na umekimya, umeuliza ni nani alimfua, unaambiwa ni mama James anakaa hapo juu kwako. Unasema Mama James, naona uliamuka pia ukavua, nimeona imeguza kidogo, lakini usijali, zote zitafanya nini? Zitakauka. Atatoka aseme. Unajua alikuwa hata amekupangia maneno ya kujibu kwa sababu anakujua. Aliipanga namna hii alipotoka, kama vile tuliambiwa kuhusu, ni ndugu yetu alikuwa anatuambia kuhusu kisirani ya maneno mingi. Anaona umeenda na hukumwambia chochote. Atauliza watu, mbona mama na nini mgonjwa? Watu wanamwambia hapana, nimeona kama ameenda kazi. Sema mimi naona kama ako na shi. Atakufuata akuje aone ni nini hii tunafanya kwa kanisa la Overcomers linabadilisha watu. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja. Wale watu wote wanajua Mungu ni mmoja, semeni amen kwa nguvu. Hao ni wale watu wamejua Mungu ni mmoja. Hebu semeni tena kwa sauti. Si unaona nilikwambia watu wako na imani. Biblia inasema mashetani nao waamini. Na sijaona mtu hapa ametetemeka. Nyinyi mumesema amen mkiwa mumeketi, hamutetemeki. Shetani anaamini kama ni yeye angesema ndio. Akifanya nini? Kwa sababu shetani anajua lazima kuwe na matendo kama unafanya nini? Unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 8:29. Nataka kudhihirisha hilo neno ya kwamba mapepo inaamini na inatetemeka. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Hiyo ni mapepo. Hebu turudi 28 ili tuweze kupata perspective ya hili neno. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Huyu ni Yesu. Wanatoka makaburi, wakali mno. Niliambiwa ukiona mtu amesema mno badala ya sana, ujue ni sana sana sana. Inaitwa mno. Mno, ukiona mambo imezidi usiseme sana, wewe sema mno, tutakuelewa. Wanatoka makaburini wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Hawa ni watu wawili wamepagawa mapepo, na ni mapepo wakali sana, mpaka watu wakikaribia hiyo njia wanaambiana, hata kama ile barabara ni ndefu, hebu tupitie hiyo njia, kwa sababu wale watu wako na mapepo makali mno. Yesu akapitia njia ile. Na sasa 29 Biblia inasema, na tazama, hata kama ni Yesu, wakapiga kelele. Wameanza vitendo, wakapiga kelele. Kumuona Yesu, wako na imani ya kwamba Yesu kama ako, lazima mambo yabadilike. Amen. Nazungumzia mapepo. Inapojua Yesu yuko, zinaanza kupiga. Wewe wakati unakuwa katika uwepo wa Mungu, kuna jambo lolote lako linabadilika. Mapepo ilipojua Yesu, ilipomwona ndiye huyu, ikaanza kupiga makelele. Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Verse 30. Basi kulikuweko mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, wakamsihi. Kumsihi ni kufanya nini, Baba Grace? Kumpembeleza. Hapana, kuna njia ingine badala. Wakati unaenda mbele za Bwana na kumsihi, ni nini unafanya? Ni kuomba, unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo ilipomwona Yesu ikatoa sauti, lakini ikaanza ibada ya maombi. Ikamwambia, kama utatutoa, kwa sababu vile tunakujua wewe, ukituona unafanya nini? Unatutoa. Walikumbuka vile walitolewa mahali kwingine, wakajua sasa huyu amepitia hii njia ya Wagerasi, ninaona tukitoka. Amen. Wewe ulipofika hapa na ulikuwa unakuja katika uwepo wa Bwana, ulijua ya kwamba shida zako zitasuluhishwa kweli. Ulikuja hapa ukiamini ya kwamba mambo yako inaenda kubadilika. Biblia inatuuliza, je, mnaamini? Mkasema mnaamini Mungu yuko? Mapepo sasa niwaonyeshe mapepo inafanyaga nini. Tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Haikusema tu tunataka kwenda, siliomba. Yesu tafadhali, tunaona ukitutoa. Ukitutoa tupeleke kwenye zile nguruwe unaona pale. Na Biblia haisemi ya kwamba waliomba tu. Turudishe verse 31 bado. Haisemi waliomba tu. Wakamsihi. It was not just a prayer. It was a petition. It was not a simple prayer. They knew there was trouble. So they prayed. Wakamsihi, wakamuomba, wakampembeleza. Ukitutoa, tupeleke. Kama hawangeomba, unafikiria wangepelekwa wapi? Wangerudishwa kuzimu kabla ya wakati. Na walikuwa wanataka kukaakaa. Kwa hivyo wakamwambia Yesu, tutatoka, sisi tunakuamini. Ukisema tutoke tutafanya nini? Lakini tuko na ombi moja. Tukitoka usiturudishe kuzimu. Tunajua huko ni kubaya. Turuhusu tuende kwa hizi. Verse 32. Akawaambia, fanyani nini? Yesu anajibu. No, anajibu nini? Maombi. Walimuomba na wakamsihi, ututoe lakini utupeleke kwa nguruwe, usitupeleke kuzimu. Na Yesu akawaambia, fanyeni nini? God always answers prayer. God, it does not matter who is praying as long as he has faith and as long as kuna kitendo, Mungu atajibu. Kama anajibu mapepo, watoto wake ndio atakataa kujibu. Ukiona hawajibu, kuna kasoro.
Unafikiria kasoro ni nini? Kuna imani lakini hakuna. Akawaambia nendeni. Mara moja wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremuka kwa kasi gegeni hata baharini, wakafa. Na pepo wakabaki wapi? Majini. Si unasikia watu wakisema tunawatuma katika jina la Yesu? Ni kwa sababu Yesu aliwapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mark chapter 5 verse 9. Kulikuwa na imani na matendo. Biblia inasema mnaamini Mungu ni mmoja, mnafanya vyema. Lakini mapepo haifanyi vyema tu, inaamini na inatetemeka na inaomba na inadai na haitoki. Unajua sisi ndio tunasema sitoki hapa. Tunakuwa tunamaanisha si wewe unamalisha tu na unaenda bila baraka. Mapepo ilikwama, kasema we tupeleke mahali pengine. Mark 5 verse 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Huyo ni pepo mwingine. Akapiga kelele kwa sauti, si yako na imani huyu ni Yesu. Alipomwona, hii ndiyo kitendo, akapiga sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu mno? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Na kuapisha. I am making a prayer and you have said when a man prays in faith believing, you shall do it. I am asking you, kwa jina la Mungu Baba uape, nitatoka, lakini usinitese. You know, I woke up today at 2 and I could not go back to sleep when I meditated on this word. These are demons making prayers and Jesus is responding. We are children of God. We are making prayers and nothing is happening. There must be a problem. There must be a problem. Na Yakobo ametuambia, unasema uko na imani na haina matendo. Nionyeshe hiyo imani, na mimi nitakuonyesha imani yangu kupitia kwa matendo. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu mtu. Verse 9. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, ya kuwa tu wengi. Verse 10. Akamsihi sana asiwapeleke nchi ya nje ya nchi ile. Hiyo ni kufanya nini? Hiyo sio maombi wapendwa. Na Biblia inasema walipo mapepo ambaye ilikuwa mingi inaitwa legion, walipoona Yesu walipiga kumsujudu. Ni nini? Si wewe unaonaga saa nyingine hata ukiambianwa tupige magoti unakasirikia hii kanisa. Sema yani hatuwezi kuomba tukisimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unajiulizaga hivyo. Kwa nini ati lazima watu wapige magoti? Pepo ilipomuona ilifanya nini? Ilisujudu. Ikamsihi sana asiwapeleke, na sio kumsihi, kumsihi sana, kuomba kwa bidii, as though his life, their life depended on it. And let me tell you, until you pray, like prayer is the only thing you have between you and verse 11. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha, na pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia hapo, badala ya kututoa kwa hii nchi. Hebu nikwambie, mapepo haitoki kutoka, inataka kuishi na sisi. Inasema tafadhali tutoe, tutatoka, lakini tupeleke neighborhood. Tafadhali, Wapendwa, mnaniangalia, si tumesoma na nyinyi, tupeleke neighborhood. Kwa hivyo kama kwa nyumba yako unaona kuna mtu ako na pepo, ukiomba, sinaomba tafadhali tutatoka, lakini tupeleke kwa push. Kuna wakati unaona push vile inafanya ni kama iko na pepo. Tafadhali wakati mwingine ukiomba na useme hata msikae kwa push, mtoke na muende. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupeleke, akawapa. Hebu tusome laini ya kwanza. Akawapa, akanepea nani ruhusa? Kwa nini? Pepo ziliomba, na wakati ziliomba zikapewa, kwa sababu wakati walimuona Yesu walikuwa na imani ni yeye, na walifanya nini? Walitetemeka. Verse 20 ya Yakobo ile tulikuwa tunasoma. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, ya kwamba imani pasipo matendo haifanyi nini? Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo ni imani, lakini haifanyi nini? Na sisi tunakula mazao ya imani. Kwa hivyo kuna watu wengi wako na imani, lakini kwa sababu haina matendo haizai. Na ndiposa maisha yako na maisha yangu iko na upungufu mkubwa. Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Faith without works. Please nipeleke ile translation nyingine mlikuwa nayo, naipenda zaidi, ndio hiyo. Hebu tusome zote pamoja. Vivyo hivyo imani peke yake bila matendo imekufa. Uko na imani? Tuonyeshe. Kama uko na imani tuonyeshe nini? Matendo. Na katika maisha haya Bwana, wapendwa, kama kuna wakati Mungu atakutendea matendo, yani ujue nilikuwa na shida hii, na isipokuwa Mungu aliingilia. Kila wakati nikiangalia hii kanisa letu na nikumbuka tulijenga wakati wa COVID, ninajua ndani ya roho yangu ya kwamba Mungu anafanya kazi. Nikiangalia ni akina nani, hata wewe angalia neighbor, huyo mtu kweli anakaa mtu ya kutoa mamilioni ya kujenga hii nyumba? Hii ni imani pamoja na niliona matendo wakati kikundi fulani, ninakumbuka watu watatu niliona wanashindana kutoa pesa ili wajenge kanisa. Yaani walikuwa wanashindana, wanaapiana, wewe uko na ngapi? Anaongeza ili nitoe mingi. Na sio ya kwamba ni matajiri, hapana, ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo matendo imeanza kuinua watu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amejua kuna watu anaweza amini. Nami kwa sababu nikiangalia hii urembo yote, najua hii sio pesa yetu, hii sio uwezo yetu. Nikiangalia siku moja hapa nilisema kama tu sikuwa msaha, nilikusema tu, nilisema nikasema zile equipment tulikuwa nazo zimekaa kuukuu, ningependa wapendwa tuanze kununua vyombo. Jumapili iliyofuata, mimi nilikuwa nimetumwa kazi nje. Jumapili iliyofuata hapa kanisani kulikuwa na vyombo vya 240,000. Wapendwa, mnawekaga pesa zenu wapi? Na unajua katika kanisa zingine, na ni kubwa mara 10 ya hii, hiyo ni harambee ya development committee ya mwaka moja. Nyinyi Kwa sababu Mungu tu anagojea uonyeshe imani, uonyeshe ya kwamba nitatoa, na Mungu atakuwezesha kufanya hivyo. Imani peke yake kama haina matendo imefanya nini? Imekufa. And this church, if you have nothing else to see, just look at this church. Look at this carpet. Look at our equipment. And today, thank you so much. The sound system is so good. Angalia these things, since zinakaa like they are hanging in the air. You cannot see any wire. Angalia uone kama unaona wire vile zinapitana pitana huku. People are still following God to give him the best, because together with their faith, they want to demonstrate works. And this week, by the time you come back next Sunday, you will notice another difference, because some people are fully persuaded that not only will I have faith, I will demonstrate faith by some works. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwana wake juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Biblia inasema baba yetu Ibrahimu alihesabiwa kuwa haki kwa matendo, sio kwa sababu ya imani tu. Alihesabiwa kuwa haki kwa sababu aliunganisha imani yake na matendo. Akaambiwa amtoe mwana wake Isaka. Unajua, ukirudi katika Mwanzo 12, Biblia inasema Mungu alimuita Ibrahimu, Ibrahimu akaitika. Na mara hiyo hiyo Mungu akampea ahadi ya kwamba nitakufanya kuwa mtu mkubwa na nitafanya uzao wako uwe kubwa. Hiyo ilikuwa ahadi. Ukisoma katika kitabu cha Wahibrania, Biblia inasema Abraham believed and it was counted for him as righteousness. Kuamini bila matendo ni utakatifu. So alipoamini Mungu na akaanza kutoka, Biblia inasema alihesabiwa haki. Ni nini ilileta baraka? Ni matendo. Hebu tuangalie Mwanzo 22 aya ya 15. Sasa tumetoka Genesis 12, tumeenda Genesis 22. We are talking about when he was called, he was 75. When Isaac was born, he was 100. And now Isaac is a teenager. Teenager, 14 years. So he is 114. 114 minus 75. Watu wahesabu haraka. Wakafika mahali pale. Ni Mwanzo 22, tuanze aya ya 9. Hebu tuanze aya ya 9. Wakafika mahali pale. Nani? Abrahamu na Isaka. Pale alipoambiwa na Mungu. Unakumbuka nilikwambia wakati Mungu anakutuma ni vyema uende mahali alikuambia. Bwana Yesu asifiwe. Uende mahali kama uliambiwa ukuje hapa, hata kikiumana kaa hapa. Hapa ndio uliambiwa. Usiende mahali hukuambiwa. Utaenda ukaukie hapo kwa sababu ulitumwa kwa mlima ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu. Usikae mahali huna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae mahali hakuna madhabahu. Na ni nani anajenga madhabahu? Ni wewe utajenga madhabahu.
Sasa vile utajenga madhabahu ni wewe utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujenge madhabahu. Ukifika mahali Mungu amekutuma, ukifika hapo tu jenga madhabahu. Huko akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Hiyo ni nini? Hiyo ni kitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuahidi mtoto, ukangojea miaka 25, mtoto akazaliwa. Mungu akakwambia chukua huyo mtoto umpendaye, mpeleke kwa milima nitakapokuonyesha, hapo mtoe kama dhabihu. Kwa wale hawakuwa wamefika, tulisema ya kwamba daima Mungu anaitisha kile alipeana. Umeona akiambiwa Mungu, akiambia Ibrahimu amtolee sadaka kabla hajampea Isaka. Ukiona Mungu akiitisha sadaka, jua uko naye na ni yeye alikupatia. Ukiona uko na ugumu, ujue unatangaza sio yake. Unamwambia kama yule mzee, nilikujua. Unakumbuka yule mzee wa shilingi moja? Nilikujua wewe Mungu, nimekujua. Unapanda unavuna mahali, hata kama husemi kwa sauti, kimoyomoyo ndivyo unamwambiaga. Ninakujua sana Mungu. Nilikuja ibada unibariki, ukaanza kuitisha nini? Sadaka na mafungu ya nimekujua na mimi niliificha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wanaficha? Hakuna, nyinyi hamwezi ficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha akamfunga Isaka mwanawe. Umekimbia ndugu, nirudishe naye. Akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Verse 10 now. Ibrahimu akanyosha mkono, akaitoa kisu ili amchinje mwanawe. What do you do when God asks for the only thing you have? What do you do when God asks for the most difficult thing in your life? What do you do when God asks for the impossible? What do you do? Every one of us, even as you listen to me, have your Isaac. You have something God is asking you to do. It could be to serve in a certain area in the church. It could be to give your tithes and your offerings faithfully. It could be God is forever laying a burden in this church. Na kuna watu Mungu ametuma hapa hii kanisa. They always identify challenges and they serve those challenges. God is always asking for Isaac. Biblia inasema Mungu wakati Ibrahimu aliambiwa hivyo, akafunga kijana, akachukua kisu, akateremsha. Verse 10, verse 9, 11. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua. Sasa nina. Si tuliposoma Genesis chapter 12, wakati Mungu alimuita, aliitika, akamwambia toka uende nchi nitakapokuonyesha. Mungu alisema ameona, amejua. Unaweza tembea na Mungu, lakini wewe bado Mungu hajui. Na wengi wetu tunatembea na Mungu na Mungu hajui. Alisema sasa, kwa sababu ya kitendo hiki nimejua. Kwa maana sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Kwa sababu hukuzuia wakati niliitisha kitu ngumu, wakati nilikuambia ufanye kitu ambacho ni kigumu sana. Na Mungu alijua Ibrahimu atakapofika mbinguni anaweza kumuuliza maswali.
Uliniitisha wangu. Kwa hivyo kwa wakati naye Mungu akadhihirisha upendo wake kwa kitendo, na yeye akatoa mwana, ili Ibrahimu akifika mbinguni asijipige kifua, amwambie hata mimi Ibrahimu ninajua vile ilikuwa wakati niliona mtoto wangu akichinjwa, wako sikukubali achinjwe, lakini wangu alichinjwa, kwa sababu Mungu alikuwa na imani ya kwamba atatununua atulete kwake. Nataka kuuliza kanisa, je, una imani? Hiyo imani imeandamana na matendo? Kuna gharama yeyote umewahi lipia hii imani ambayo unasema nayo uko nayo? Kuna siku Mungu atatambua ya kwamba kweli, kwa sababu hii nimetambua ya kwamba wewe Ibrahimu unaniamini, kwa sababu imani kama haina matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 14, Ibrahimu akapaita mahali hapa Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Wapi? Hebu tusome pamoja. Inapatikanaga wapi? Katika mlima wa Bwana. Mara nyingine tena inapatikanaga wapi? Katika mlima wa Bwana. Inahitaji ufanye nini? Upae kwenye milima. Those of you who are mountain climbers, climbing a mountain is not easy. It is a difficult thing. It is a demonstration. It is rising up above the ordinary folks. It is getting to the rarefied air of people who can trust God even when it is expensive, even when it is difficult, even when everything in you is screaming no. When you raise your hand to bring it down on the dearest passions of your life, that is your mountain. But when you get to the mountain of the Lord, Bible says that mountain is called at the mountain of the Lord, He will provide. Verse 15. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Listen to me. If you have never heard the second call from heaven, if the only call you have is the call to salvation, if the only call you have ever answered to is the call for salvation, God still has to realize he can trust you with the kingdom things. God called Abraham the second time from heaven. Verse 16, akasema, nimeapa kwa nafasi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Katika kubariki nitakubariki. Zamani ilikuwa ahadi, sasa imedhihirishwa ya kwamba kwa sababu ya kitendo hiki, na najua ulitoka kwenu na ukatembea pamoja nami miaka hii 25, lakini sasa kuna tendo umetenda, na kwa sababu ya tendo hili, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti. Hapa katikati yetu, God is about to change generational patterns because somebody here will dare to believe.
Some people are about to be aligned to be the reason forever their families will be established. Their families will change. The storyline will change because beyond faith, they are going to do something about it. What have you done? Even when God asks for simple things like honor, remember the Sabbath to keep it holy. Rain, rain, rain stops people from coming to church. Rain, rain, mvua. Na wanakupigia simu, watu ni wangwana. Pastor, unajua kulinyesha. Na tunakutanaga nao na mwavuli na bosori wakienda. And they tell me, we are a man of faith, Pastor. We are men of faith. Hallelujah. To obey. Show me your faith, and I will show you my faith by my actions, by my works. Beyond your confessions, beyond the attending church, ni nini utasimamisha katika uwepo wa Bwana? Aseme kwa sababu ya kitendo hiki, familia yako ilijulikana namna hii, lakini hiki kitendo kimebadilisha laini ya familia yako. From now, everyone will call you blessed because you have done this thing. Is there something difficult God has been telling you to do? And persistently, you have refused. Some of you have been called to serve in various areas of service in this church, but you have your preference. Unajua hii mahali inakaaga mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli hii mahali si mbaya? Watu wote sasa wanakuangalia na ni wewe unaonekana, lakini kuna mahali ingine huko chini. Kwenda tu kwa watu na kuambia Yesu ni Bwana, hapo ndipo uliitwa. Lakini naona hapo hapana heshima, ukatoka ukafanya nini? Hii kanisa kweli itakuwa tuna pastor mmoja miaka yote, ni mmoja ama ni wawili? Yes. Tutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. But God is calling you to do a difficult thing. I don't know what it is. I don't know what God is impressing upon your heart right now as I talk. But one thing I am persuaded about as I read this, if Jesus can hear demons and answer their prayers when they go beyond the ordinary, how much more will he do it for the children he loved and the children he died for? Heaven is prepared to take you to places you have never gone, to raise you to levels you never imagined. But first, you must understand, faith, if it is not accompanied by works, is dead in itself. It is time for us to carry living faith. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.